Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Utaratibu ni ule ule kwenye sehemu ya comments. Napenda sana uniambie unatazama interview hii ukiwa wapi duniani kote, popote pale ulipo, share kwenye sehemu ya comments, niambie tu Chris na kutazama nikiwa sehemu fulani. Leo niko na Papati. Huyu ni mtoto wa Akili the Brain. Akili ni miongoni mwa wakongwe wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania. So ana mtoto wake naye anafanya muziki pia. Amekuwepo kwa kipindi fulani hivi, ingawa maybe amekuwa hapush sana kazi zake kwa sababu ya majukumu mengine, au sio?
Yeah.
Inakuwaje bwana?
Fresh kabisa mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Miaka miwili hatujaonana nafikiri.
Ndio, miaka 2.
Maisha yanaendaje ndugu yangu?
Nashukuru Mungu. Naweza nikasema tumshukuru Mungu tu, tunaishi na tunapambana na naendelea na kazi.
Yeah. Muziki pia.
Alhamdulillah naendelea tu hivyo kama kawaida. Ndo nimeachia ngoma yangu nyingine hapo sasa hivi video ambayo inaitwa Give Me Love.
Okay.
So nimekuja kuongelea kuhusu hilo.
Sawa sawa, tutakuja kuzungumza kuhusu hilo baadaye kidogo.
Ndio.
Nafahamu nilikuwa naongea na Akili juzi, mzee wako akawa ananiambia kwamba bado mnaendelea na ule utaratibu wa kupiga band kila Ijumaa na nini.
Yes. Band, yes.
Hii mnafanyaje kidogo tu?
Yes, tunafanya actually na nafanya mostly every weekend. Inakuwa Jumamosi na Ijumaa sometime.
Okay.
Na huwa mwisho wa mwezi pia kama end of month tunakuwa napigaga casino.
Oh.
Kunakuwa na shughuli fulani tu special ya Bollywood inakuwa ambayo customers wa casino pale Las Vegas.
Okay.
So huwa kwenye show zetu za band zinaendelea kama kawaida za hotelini.
Na show za bendi mko wewe na mzee mwingine nani?
Yes, na mzee mkubwa. Tunakuwa wote watatu.
Ah, watatu tu.
Yes.
Wewe pia unaimba?
Yes, mimi pia naimba.
Wapigaji wa vyombo nini wengine?
Wapigaji wa vyombo ni mzee mwenyewe anapiga kinanda kwa sababu everything tuko kwenye digital.
Oh.
So kila kitu ime mastered kwenye digital lakini inakuwa live.
Okay. Na mnapiga maeneo gani?
Masaki.
Masaki.
Yes.
Ni wakati wote mko Masaki ama kuna kipindi mnahama pia?
Yes. Tunahama, ni wakati tunahama pia. Sometimes tunakuwa tunahama hata mikoani tunaendaga kufanya show pia. So sana sana mikoani tunaendaga labda ndani ya miezi mitatu tunaweza kaenda mara mbili mara tatu.
Okay.
But sana sana tunakuwa hapo hapo tu da, tunakuwa Masaki pale.
Sawa sawa. So ni kama umekulia kwenye familia ya muziki kwa sababu baba amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu na ni star mkubwa ambaye of course amefanya kazi na wasanii na amewasaidia pia baadhi ya wasanii ambao wanajulikana hapa. Kuzaliwa kwenye familia ya muziki ndio kitu ambacho kilikusukuma kupenda muziki?
Naweza nikasema ndio, na kingine pia nadhani toka nilivyokuwa mdogo pia, hata ukiangalia clips zangu zipo Instagram pale. Kuna video zingine pia toka niko at a very young age, yani napenda muziki. Yani nadhani muziki ulikuwa kwenye damu yetu ya kwenye familia.
Okay.
Kwa sababu kutoka enzi za babu pia, kuna babu pia alikuwa anaimba marehemu. Kama baba mkubwa pia anaimba, walikuwa wanaimba kwenye group ya taarab kipindi hicho. Hata mzee pia alikuwa kwenye group ya taarab kipindi hicho.
Yeah.
So of course nadhani kwenye family tu, kwenye blood, na mimi muziki binafsi naipenda. So yeah.
So kwa sasa nyumbani ni wewe na mzee ndo mnaofanya.
Yes.
Wanafamilia wengine na mambo mengine kabisa.
Wapo kwenye vingine mambo mengi.
Hawana interest ya muziki kabisa.
Wanapenda, wanasikilizaga, kama kaka mdogo wangu ana dance. Ni dancer mzuri, sema ndio hapendi kujishow off tu, but he's a very good dancer.
Okay.
But yeah, mimi na mzee tu ambao tupo kwenye fully focus kwenye music.
Na kurekodi ngoma zako mna studio ya mzee ama ni unarekodi sehemu nyingine?
Usually mimi narekodi kwa mzee, lakini pia huwa naendaga kwa wengine ambao tuna team members wengine kama Chi Brown, producer anaitwa Chi Brown, J Drama.
Okay.
So huwa napenda kwenda sehemu zingine pia ili nipate vibe tofauti pia. Unajua kuwepo sehemu moja tu, na mimi napenda kuzunguka sehemu na sehemu nipate experience kwingine, yes.
Yeah. Unapata experience pia za watu tofauti. Okay.
So napata flavor za mtu mwingine, touch zake, unajua. So yeah.
Kufanya kazi kuna mzee ambaye unafahamu ni mkongwe na anaujua vizuri muziki, imekuwa na faida gani kubwa sana kwako?
Faida ni kubwa, faida yake ni kwanza experience yake
Yeah.
kwenye mziki, kwenye tasnia sanaa ya wa mziki huku Tanzania. Na nimefarijika kuwa na mzee kama yeye, Akili the Brain, kwa sababu sio kimziki tu, hata kimaisha ananiguide sana. So nadhani ni bahati tu, nimebahatika tu, Mungu kanijalia, namshukuru.
Okay.
Nimejaliwa tu na baba kama Akili the Brain. So yeah.
Na Papati ni jina lako halisi kwa maana kwamba kwenye vitambulisho ama tu ni jina la sanaa?
Ni jina la sanaa. Jina langu halisi ni Arafat.
Okay. Arafat.
Yes.
So ukaibadilisha kwenda kwenye Papati.
Yes, Papati is my nickname and ni toka mdogo nilivyokuwa, kwa sababu nilikuwa nampiga sister wangu sana.
Okay.
So hiyo jina ikakaa. Kwa sababu kila nikimpiga hivi Nasemaga party, party.
Ah.
So akasema huo bora aitwe Papati, maana anapiga party, maana yake kile nilikuwa nampiga dadangu, so nilikuwa navyompiga hivi nasema party,
Oh. Party ukimaanisha nini? Eh. Ukiwa ulikuwa unamaanisha nini sasa ukiwa unasema party kipindi hicho?
ndo noti.
Ah, okay.
Yeah, nilikuwa mtundu kipindi hicho, mdogo, ni mtoto ndo naanza kuwa.
Oh. Okay. Yeah.
So yeah.
So ikabidi ukuwe nalo mpaka ukubwani Papati.
Yes, kabisa. Na ndo maana hata mtaani huku washikaji wote wananifahamu kwa jina hilo pia.
Papati.
Yes.
Arafati limefutika kabisa.
Arafat watu wanajua, of course ni jina langu ambao watu tumekaa nao kwa karibu wanajua kwa jina la Arafat, lakini wengi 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 wanajua kwa Papati sasa hivi.
Yeah.
So ndo nikaamua hata kuingia kwenye mziki pia, nikaamua kuingia na jina hilo, na kwa sababu ni something new, unique na tofauti pia.
Okay. Okay. Nataka kuelewa kwa sababu najua maisha yako sasa hivi yamezungukwa na muziki sana. Kama unavyosema kila weekend mna utaratibu wa kupiga na nini, na wewe pia daily routine yako ikoje?
Ndio.
Ni kwamba asilimia kubwa ya wiki nzima unaitumia kwenye muziki ama siku nzima inakuwa ni muziki, au kuna vitu vingine unafanya pia pembeni?
Okay, so naweza nikasema mimi kama daytime hivi nakuwepo sana studio na mzee. Huwa tuna sometimes tunakuwepo na project zetu ambazo ziko pending, tunakuwa namalizia kufanya mixing na mastering na recording pia sessions zinakuwepo. But kama nikiwa kwenye free time yangu, bado naendelea na kazi yangu ya Uber ambayo nafanyaga mwenyewe kama ni part time job yangu hivi.
Okay.
So ni just like kama nikiwa kwenye free time yangu ndo nawasha data, naingia barabarani.
Okay. Na ndo muda huo pengine unakutana na wateja ambao maybe wanaweza kuja kuwa mashabiki zako.
Exactly, kabisa kabisa.
Okay.
Na ni it's one of way nimejifunza pia, kama ni sehemu ambayo unaweza kata ka promote nyimbo yangu pia.
Okay. Yeah.
Ni mtu unatengeneza hata fan base, unakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah. Kweli.
Unajua mtu mwenye unafanya Uber, nimegundua kitu, unaweza kukutana na mtu yani hujui anaweza kakusaidia vipi, ana nafasi gani kwenye maisha yako.
Hujua na nafasi gani?
So yeah, nishaikutana na mtu kama huyo, sita kumtaja ni nani ni nani wapi, lakini mtu kanifungua akili sana kimziki pia.
Ah.
Yes,
Okay. Baadhi ya vitu bado mna connection, mnawasiliana.
of course tunayo connection mpaka leo hii, na ni mtu wa Marekani.
Okay.
So yeah, yes,
Ah, nice one. So, umetoa ngoma yako mpya Give Me Love.
ndio.
Kwanza hongera kwa sababu nakumbuka ulinitumia kabla hata hujaja hapa. Nikakwambia wimbo mkali sana, nipenda pia video, namna ambavyo umeimba na nini.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Na nafahamu kuna projects zingine ushatoa kabla hii hapa.
Ndio.
Niambie kuhusiana na maandalizi ya Give Me Love, namna ambavyo ilikuwa, nani ka produce, nani kaandika na vitu vingine.
Okay, so production kafanya Chi Brown ambaye ni producer wetu wa timu yetu, na kuandika nyimbo nimeandika mie, ambayo ni chorus nimeandika na bridge, na Ayomide ni lyrics writer wetu wa timu yetu, ni family tu, na shout out kwa hao wawili na director Lucas Swahili ambaye alishoot video.
Okay. Okay. Ndio ameshoot video.
Yes. So Give Me Love ilikuwa idea yangu, ilikuja nilipata, nilisikilizaga rafiki, nadhani tulikuwa tumechill tu na washikaji, tulikuwa nasikiliza nyimbo tofauti tofauti. So kuna beat nilisikia, sikumbuki jina la hiyo beat actually, kwa sababu ilikuwa instrumental na beat ya zamani sana. Nikapata kama feeling fulani, nikasema kwa nini sifanye, nichukue kama idea fulani kutoka hiyo beat lakini ifanye kwa kisasa. So hiyo idea ilitokea pale kutoka washikaji, tulikaa tukasikiliza beat tofauti tofauti na nikapata hiyo idea.
Okay.
So idea nikachukua na nikaisample mwenyewe huko studio na Chi Brown, na Chi Brown ndo akaongezea mambo mengine, ndo tukapata hiyo kufanya Give Me Love.
Okay. Give Me Love ikazaliwa.
Yes.
Umerekodi mwaka jana au mwaka huu na ukaachia mwaka huu?
Nilirecord mwaka jana basically.
Okay.
Yes.
Mapokezi umeonaje? Kwa sababu naona pia kuna 10,000 plus views.
Yes.
Nadhani ndio wimbo wako. Of course kuna video nyingine nimeona 15,000 ya muda kidogo, lakini kwa speed ya hii hapa ni kama imepata namba kubwa kwa muda mfupi sana.
Yes, ndio. Yeah, yes, of course, yeah. Nashukuru Mungu tu kwa mapokezi kwa ajili ya Give Me Love, kwa sababu sikutegemea, nadhani ndani ya wiki 2 kupata 10K plus views ni kitu kikubwa kwangu mimi ambayo nimeanza mziki ndani ya miaka miwili mitatu.
Yeah.
So of course kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. So mapokezi ni mazuri na nashukuru kwa mashabiki wanaendelea kupokea nyimbo zangu vizuri.
Yeah. Okay. So una mpango wa kuja labda na EP, kwa sababu unajua sasa hivi watu wengi wanapenda kuanza na hivyo, kuwapatia ngoma zaidi ya moja.
EP ipo tayari, but nadhani muda wake bado kuachia.
Okay.
Nadhani ni kwanza na focus kuachia single zangu hizo, kwa sababu watu wengi wameni miss, naweza nikasema, kwa sababu mwaka jana nadhani nilikaa kimya for 1.5 year hivi toka nilivyoachia wimbo wangu mwaka juzi Papito, sikuachia mpaka mwaka jana Oktoba ndo nikaja kuachia nyimbo ya Mama Jamila, ilikuwa audio, ndo nikaanza upya kama kwenye game hivi, na nilifanya comeback Na mziki ambao ulikuwa na trend wakati huo na mpaka sasa hivi nadhani na trend pia, amapiano, styles amapiano.
Okay. Okay. Okay.
So nikaja kutoa nyimbo yangu Mama Jamila ambayo ikaenda vizuri.
Yeah.
Then ndo nikaamua kabla ya kufunga mwaka, kukaribisha mwaka 2023, nikaamua kuachia audio ya Give Me Love na new na mwaka huu.
Okay. Video imetoka mwaka huu.
Yes.
Okay. Wakati unafahamu kwenye kurekodi lazima pengine mzee atakuwepo. Location pia kushoot video huwa ni mtu ambaye anakuwepo kuangalia kila kitu kimeenda sawa.
Of course ni director ndo huwa anasimamia kila kitu, kwa sababu Luka ni mtu ni kama brother. Na of course nilivyofanya Give Me Love, nadhani Luka ndo ilikuwa mtu sahihi kwangu mimi kufanya naye kazi hiyo, kushoot naye, kwa najua Luka ana vision tofauti pia na ni generation mpya, nyimbo ya generation mpya.
Okay. Okay.
So Luka alikuja na script ambayo ilinishawishi na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nayo script yangu. So idea yangu na ya Luka zilikuwa zinaendana.
Okay.
So yes, naweza nikampa shout out kwa Luka Swahili kwa hiyo project pia akachangia, na thanks to the team, and tukaja kufanya Give Me Love video.
Okay.
Yeah.
Mzee Akili naye huwa anakuwepo location.
Ndio anakuwepo.
Lazima asimamie. Ndio kama manager sasa hivi.
Lazima. Yeah, ndo anasimamia kazi zangu, lazima awepo pale.
Au na manager mwingine?
Amna, sina manager, but babangu mwenyewe anasimamia kazi zangu.
Okay.
So yes, yeye ndo ananimanage.
Okay. Kuna wasanii wengine ambao pengine washafanya nao kazi au hazijatoka ambao wanafahamika?
Ndio, nishafanya kazi, kuna international collab nishafanya pia na Roberto wa Zambia.
Oh, okay. Nice.
Kuna collab nishafanya naye, so hiyo project pia mwaka huu inshallah tukijaliwa, tunaweza kaachia ngoma mwaka huu. Ndo msubiria yeye tu afike Tanzania kwa sababu kuna safari yake anakuja huko, so namsikilizia akifika, tunaenda location kushoot na tutaachia tu nyimbo.
Okay. Msha rekodi audio.
Audio iko ready.
Nani huyo?
Roberto.
Ah, okay, hiyo anazungumzia Roberto.
Yeah, Roberto, yes.
Okay. So video mnafanya mwaka huu inshallah.
Ndio, video mwaka huu na audio pia itatoka mwaka huu. Yes.
Ah, I say bwana, project ziko serious sana hizo.
Ndio.
Okay, so mwaka huu ni unataka uwe wa nyimbo nyingi kwa sababu mwaka jana kidogo hata kama ulitoa kazi lakini haikuwa na spidi kubwa sana hivyo.
Ndio.
Mwaka huu 2023 unataka uwaje kwenye muziki wako?
Ndo kama naweza nikasema mwaka 2022 ilikuwa mwaka wa kujifunza vitu vingi kwenye game. Speed ya game ilivyo, na mwaka ulivyoanza nikaamua tu mwaka huu tuanze kwa hasira, maana naona hata ndugu zangu wengine, wasanii wenzangu wameanza kwa hasira mwaka huu.
Yeah.
Maana tunaona kipindi ninavyoachia Give Me Love, nadhani kwa sio mimi peke yangu kuachia nyimbo mpya, wasanii wengi tu wameachia nyimbo mpya.
Yeah.
So of course ujue tu game ina hasira, watu wana hasira na competition is very high.
Yeah.
So ndo raha ya entertainment tuseme, mtu anaachia kazi mara kwa mara, so inavyotakiwa, yaani usichoke, unaambiwa.
Sure. Yeah. Wasanii gani unawasikiliza sana kutokea hapa nyumbani? It's either kwa lengo la kujifunza na nini?
Wasanii, mi nasikiliza wasanii wote basically, yani wasanii dada zangu, kaka zangu nawasikiliza wote.
Okay.
Huwa naweza nikasema tu favorite, labda niseme one of the favorites, naweza nikasema msanii wa Tanzania huku napenda sana mziki wa RAY VANNY.
Okay.
Yeah, RAY VANNY ni mtu ambaye nampenda kwa sababu ni versatile, anaweza kaimba mziki wa aina yote, anabadilika badilika, so ni kitu kujifunza kutoka kwake.
Anabadilika badilika.
Najifunza mengi kutoka kwake, shows anavyofanya, anavyo interact na fans na mtu mwenyewe alivyo pia, very humble person, much talented.
Yeah. Much talented.
So yeah, sina zaidi kumpa respect.
Okay.
Yeah.
And I hope kama ukiamua kufanya naye kazi inawezekana kwa sababu naamini Akili the Brain akipiga simu moja tu RAY VANNY hawezi kuchomoa.
Yes, why not?
Hana roho hiyo, ni mtu ambaye anasupport sana watu wengi.
Why not? Kabisa, na nishakuonana naye pia, so of course nishakuonana naye na mtu nilimuonesha hata kazi yangu ya Give Me Love, so alipenda mwenyewe, akasema alipita nayo sehemu aliona.
Ah, okay. Okay.
So ndo hapo navyokuambia kama Give Me Love imeenda, mziki wa Give Me Love umetembea zaidi kuliko nadhani mziki wangu mwingine nilizotoa, kwa sababu mpaka Ray kuja kuniambia kama alipita nayo, ina maana alikubali ile ngoma, so maana akasema ngoma kali sana.
Okay. Yeah, but una wish pia siku moja mfanye kitu.
Of course, yes, na wish mpaka hata sasa hivi mtu akiniambia kama umeitwa twende studio, I will be down for that.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sababu najua una experience ya kufanya, I mean, kuimba live, nitataka leo tuimbie kidogo. I mean, give me love labda hata verse moja kama itakuwa poa pia.
Sawa, sure, no worries, no worries.
Yeah.
Okay. Zuka ukipanda ni macocktail, mabusu kwenye shingo ni gande, yani kama ngazi nipande. Yeah, oh na na na. Mambo mguu sawa mguu pande, niko chini ya ulinzi ya fande, penzi lako kamba ni nyonge. Yeah, oh na na na.
That's right. Ngoma inaitwa Give Me Love ya kwake Papati, inapatikana kwenye platform zote, YouTube na maeneo gani mengine, kwa mfano audio?
Yes, inapatikana kwenye digital platform zote.
Okay.
Mnaweza ka stream Spotify, iTunes, Apple Music, Audiomack, Boomplay and many more.
Okay. Instagram unatumia jina gani?
Okay, Instagram handle yangu ni yes.
Kama uko Facebook, Twitter pia, TikTok.
Okay, zote natumia kwa jina moja ambayo inaitwa Arafat Papati.
Okay.
Instagram handle yangu ni Arafat Papati, Facebook pia ni same na Twitter pia iko same. So yeah.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuja na wish you all the best kwenye unachokifanya.
Hey, asante sana.
Najua Give Me Love imekupa mwanga wa kwamba 2023 unaweza kuwa ni mwaka mkubwa sana kwako. So tuna expect makubwa pia. Umeniambia una kazi na Roberto na mimi itakuwa ni bonge moja ya ngoma na nini, au sio?
Inshallah, inshallah. Kabisa kabisa. Na nashukuru sana kwa SNS kwa opportunity hiyo kunipa interview hii, na nashukuru sana timu nzima ya SNS, na nataka kuambia tu washabiki tu wawe na subra za kazi zangu.
Yeah. Yeah.
Kuna kazi nyingi zinatoka mwaka huu.
Nzito nzito zinakuja, au sio?
Nzito nzito. Kabisa.
That's right. Nenda ka support wimbo wake, video iko YouTube. Inaitwa Give Me Love. Andika tu pale Papati Give Me Love itakuletea. Hata ukiandika Papati tu itakuletea kazi zake zote ambazo amezifanya toka mwaka jana mpaka sasa hivi. Utapita huko kuangalia na pengine unaweza ukawa shabiki ama ukaziongeza hizo ngoma kwenye playlist yako katika zile nyimbo ambazo unazisikiliza kila siku. Support talents za hapa Tanzania ili tuwe na idadi kubwa ya wasanii wengi sana. Mwaka jana umeona tumepata ongezeko la wasanii wengine wapya, mwaka juzi pia. So na mwaka huu tufanye Papati wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tutaweka kwenye ile orodha ya wasanii wapya ambao wamekuja na wanafanya vizuri zaidi, au sio? Thank you so much for watching. Bwana mzee, kila laheri.
Shukrani sana mzee wangu.
Mimi naitwa Chris Favors.